Unataka kujua kinachoendelea huko Hollywood? Tuanze sasa.
If you're wrong.
Filamu mpya yashtua kwa kuingiza dola milioni 200 katika soko la filamu The Box Office, huku ikileta mkanganyiko. Mwigizaji anayeng'ara Zooey Deschanel aolewa na kuvunja mioyo ya wengi. Wakati mume akichakarika katika matamasha ya filamu, yeye alipa mgongo Zulia Jekundu na kutumia muda wake nchini Iraq. Habari yako, hii ni VOA Swahili na hili ni Zulia Jekundu. Mimi ni Idi Ligongo.
I've met mothers whose children have been kidnapped by ISIS. As a parent, I cannot imagine a greater horror.
Mjumbe wa Umoja wa Mataifa wa Wakimbizi, mwigizaji na mwongozaji Angelina Jolie amelipa mgongo Zulia Jekundu la matamasha ya filamu na kufunga safari mpaka nchini Iraq, huku mumewe Brad Pitt akionekana bize kwenye tamasha la filamu la Sundance. Jolie alitembelea kambi za wakimbizi kaskazini mwa Iraq na kuomba jumuiya ya kimataifa kutoa misaada zaidi kwa Iraq. Mwigizaji huyo alitembelea pia nchi hiyo ya Iraq mwaka 2012.
Did you do what you're accused of doing? This article was about saving young people's lives. You said write it up.
I said write it up, not make it up.
Brad Pitt alionekana katika tamasha la filamu la Sundance kama mtayarishaji wa filamu mpya ya James Franco, True Story. Tamasha hilo lilihudhuriwa na majina makubwa kutoka Hollywood mwaka huu ikijumuisha Nicole Kidman, Ryan Reynolds na Chris Pine. Akijulikana kama msichana mwenye kung'ara na bashasha, mwigizaji na mwimbaji Zooey Deschanel anaolewa baada ya habari kuzuka kwamba anatarajia kupata mtoto na mpenzi wake na mchumba wake wa muda mrefu ambaye ni mtayarishaji Jacob Pechenik. Zooey ana umri wa miaka 35 huku Pechenik akiwa na umri wa miaka 42, na wawili hao walivishana pete ya uchumba hivi karibuni.
Hold on, I got a woman and a kid 200 yards out, moving towards the convoy.
Filamu ya American Sniper inatengeneza fedha kibao kwenye soko kuu la filamu, yani the box office, lakini imezua mkanganyiko mkubwa. Filamu hiyo ya Clint Eastwood inayoelezea hadithi ya ukweli ya mwanajeshi wa kikosi maalum wa Marekani aliyekuwa nchini Iraq. Filamu hiyo imechezwa na Bradley Cooper, imekuwa ikikosolewa na Michael Moore na wengine wengi kwa kupaka mafuta suala zima la uuaji. Wakati huo huo, mwanasiasa Sarah Palin alirukia sakata hili kwenye ukurasa wake wa Facebook akikubali sinema hiyo. Pamoja na mambo yote hayo, filamu hiyo inaendelea kuweka rekodi katika soko la filamu na kwa haraka imeshika namba 2 ikielezea mambo ya vita. Filamu hiyo imeshatengeneza dola milioni 200 ndani ya siku 10. American Sniper inashindania tuzo 6 za Academy Awards ikijumuisha sinema bora na mshiriki mkuu bora Bradley Cooper. Shukran kwa kuangalia Zulia Jekundu la VOA Swahili, na sasa angalia video za muziki. Mimi ni Idi Ligongo, tukutane tena wiki ijayo.
Ziggy X. I got one more problem with you, girl. Hey.
I want you. Head in the clouds, got no weight on my shoulder.
Been around the world, don't speak the language, but your booty don't need explaining. All I really need to understand is when you
talk dirty to me.
Because I'm happy.
Clap along if you feel like a room without a roof.
Because I'm happy.
Unadhani sinema inayotokana na hadithi ya ukweli ya kivita inapaswa kuelezwa kwa uwazi?
Tueleze maoni yako kupitia ukurasa wetu wa Facebook VOA Swahili na Twitter @VOA Swahili.